الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهدى والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير سيدنا وإمامنا وأسوتنا وحبيبنا ومعلمنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا وأعنا على تفهيم ما فهمنا وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine ametukutanisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwaka jana tuliliasisi darsa hili la tafsiri baada salati al-asri, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na mahaba yake ametufikisha na mwaka huu siku hii ya leo ya mwezi mosi Ramadhan. Lakini mwaka jana tulikuwa na wenzetu hapa ambao wengine wameondoka na wametangulia akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu huko waliko. Tukiwa tunaendelea na Suratul Baqara, tulisimama mwaka wa jana, Ramadhani ya mwaka wa jana, tulisimama katika aya ya 182 katika Suratul Baqara, sura ya pili baada al-Fatiha. Tulisimama katika aya inayosema kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khayran alwasiyatu lilwalidayni walaqrabina bilma'ruf haqqan 'ala almuttaqin faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddilunahu inna Allaha sami'un 'alim. Faman khafa min musin janafan aw ithma fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Kwa wale wanaoifuatilia darsa yetu hii, naamini watakuwa wanakumbuka kwamba hapa ndipo tuliposimama. Tulisimama katika aya zinazozungumzia wasia. Sasa ili tuunganishe na darsa, Tutakaloanza nalo leo ni vizuri tukarudi katika hizi aya tatu za nyuma ili tuweze kuingia katika maudhui mpya tutakayoanza nayo leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kutiba alaikum, mmefaradhishiwa nyinyi waumini juu yenu. Kutiba alaikum ay furidha alaikum, mmefaradhishiwa ninyi waumini juu yenu. Idha hadara ahadakumul mautu, pale zinapomfikia mmoja wenu alama za kufa. Neno hadara ahadakumul maut ay asbabuhu, pale zinapomhudhurikia sababu za kufa, akawa mtu ana maradhi ambayo dalili zote za kuachana na uhai wa dunia zimejitokeza, mmefaradhishiwa alwasia, kuhusia. Mtu akiwa anaona kwamba maradhi haya niliyokuwa nayo uhai tena haupo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea utaratibu wa kuacha wasia. Na tulisema katika darsa hii kwamba wasia hautolewi kwa yule anayerithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la wasiyata liwarithin, hakuna wasia kwa anayerithi. Kwa sura hii maana kwamba Uislamu hauruhusu mtu kumuhusia mkewe kwamba mimi nikifa mke wangu apewe nyumba fulani. Huyu mke ana mirathi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashampangia fungu lake katika mirathi. Sasa kumuhusia huyu maana yake unaingilia yale maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu hawezi akamuhusia mwanawe kwamba mimi nikifa mtoto wangu apewe kitu kadhaa. Kwa sababu huyu ni mrithi moja kwa moja, ukifa anaingia katika haki za mirathi. Kwa hiyo kutiba alaikum, mmewajibishiwa juu yenu, idha hadara ahadukumul mautu, pale zitakapomtokezea mmoja wenu na zikamfikia sababu za umauti. Sio utakapomfikia umauti, zile asbabu, kwa sababu umauti ukishafika huwezi ukahusia tena, isipokuwa zile sababu zikishajitokeza ukaona kwamba maradhi haya uhai umemalizika, basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametutaka kuacha wasia. Kwa hiyo kutiba alaikum idha hadara ahadukumul maut au ahadakumul maut in taraka khayran alwasiya, endapo ataacha mali. Alkhair in taraka khaira ay in taraka almal, kama ataacha mali. Neno khairi hapa kwa maana endapo ataacha mali. Alwasiya, kilichofaradhishwa juu yetu ni kuacha wasia. Lilwalidaini, kuwahusia wazazi wawili, wal aqrabin, na ndugu wa karibu. Bilma'rufi, tena aache wasia kwa wema. Haqqan ala almuttaqin, hilo ni jambo lililothibiti kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tulivyosema, kama tunakumbuka, wa hadha mansukhun, na aya hii imefutwa, aya ya kuacha wasia kwa wazazi wawili na kuachia wasia, kuwatolea wasia ndugu, aya hii imefutwa kwa zile aya zinazozungumzia mirathi, kwa sababu Baba mzazi na mama mzazi, kabla ya kuteremka aya za mirathi, ilikuwa mtoto anaweza akahusia kwamba mimi nikifariki baba yangu au mama yangu apewe kitu fulani. Lakini zilipoteremka aya za mirathi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akagawa mirathi kwa wazazi wawili. Kwa hiyo jambo la wasia likawa limefutwa, na ndiyo maana imamu anasema wa hadha mansukhun biayati almirathi wa bihadith la wasiyata liwarith. Aya hii imefutwa kwa zile aya au ile aya inayozungumzia mirathi, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Sasa ukisoma hii aya mpaka mwisho utakuta na wazazi wawili wametajwa. Lakini pia wabihadithi, na aya hii imefutwa kwa ile hadithi isemayo la wasiyata liwarithi, hakuna wasia kwa anayerithi. Kwa maana huwezi ukamuhusia mwanao kwamba mimi nikifa apewe kitu fulani. Huwezi ukamuhusia mama yako mzazi, baba yako mzazi, kama ilivyokuwa mtu hawezi akamuhusia mkewe au mumewe. Allah anasema faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, yule atakayebadili. Mayit amehusia nyumba hii apewe fulani, alipokufa akatokea mtu akabadilisha, sema hapana, alihusia nyumba hii apewe fulani, jambo ambalo ni kosa katika Uislamu, kubadilisha wasia ulioachwa na marehemu. Wasia ulioachwa na marehemu unatakiwa utekelezwe. Faman badalahu ba'da ma sami'ahu, basi yoyote atakayebadilisha baada ya kile alichokisikia, fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddiluna, hakika si vinginevyo dhambi ya kubadilisha huko, kosa la kubadilisha huko litakuwa kwa yule aliyebadilisha ule wasia, au kwa wale waliobadilisha ule wasia. Inna Allaha sami'un alim, hakika Allah ni msikivu tena ni mjuzi mno. Sami'un liqauli almusi, anaisikia mno kauli ya yule mtoa wasia. Alimun bifi'li alwasi, ni mjuzi wa lile tendo la yule aliyoachiwa wasia. Kuna almusi na alwasi. Musi ni yule marehemu, alwasi ni yule mpewa wasia, kwamba bwana, mimi nikifa na kukabidhi mali hii umpe fulani, huyu ndo wasi. Sasa akija akigeuza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kile alichokigeuza, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia kauli ya yule mtoa wasia. Sasa hapa aya inatukataza kubadilisha wasia, lakini inawezekana ikawa huyu mtoa wasia akakosea. Katika sheria ya Kiislamu wasia unatakiwa utolewe theluthi ya mali. Mtu mali yake yote atoe wasia theluthi moja. Sasa inawezekana ikatokezea yule mtoa wasia akahusia nusu ya mali yake, nikifa nusu ya mali yangu apewe fulani. Na huku tumesema nyuma, atakayebadilisha wasia akaenda kinyume na lile tamko la muacha wasia, dhambi ya badilisho hilo litakuwa ni juu yake. Hapa mtoa wasia amekosea, ameenda zaidi ya kile kiwango ambacho sheria inataka itolewe wasia. Wasia ni theluthi ya mali, yeye akatoa wasia mali yake yote itolewe, au akahusia mali yake apewe mtu ambaye anayerithi. Sasa Allah anasema faman khafa min Musin janafa, yoyote atakayehofia kutoka kwa muacha wasia akahofia kwenda kinyume na haki, kwa maana aliyehusia kazidisha kiwango cha wasia, na huyu aliyekabidhiwa utekelezaji wa wasia anahofia kwamba huyu bwana ameacha wasia, lakini wasia wake si wa kisheria, kausia mali yake yote itolewe kwa ajili ya Mungu, ni kosa, na wakati huku nyuma kuna warithini. Sasa Allah anasema faman khafa min musin janafa, yoyote yule ambaye atakayehofia kutoka kwa muacha wasia, janafan ay mailan anil haqqi khata'a. Janafa maana yake mailan anil haqq ni kuelemea upande fulani na kuiacha haki isemavyo, khata'an kwa kukosea. Fa aslaha, huyu aliyeachiwa wasia akarekebisha. Marehemu alihusia upewe nusu ya mali, lakini sheria ya Kiislamu inasema maiti haruhusiwi kuhusia zaidi ya theluthi. Kwa hiyo narekebisha huu wasia, nakupa theluthi ya mali na kilichozidi kinakuja na kinarudi kwa wale warithini. Akafanya hivi, hapa kuna kubadilisha kauli ya muacha wasia, lakini ubadilishaji huu unakubalika kwa sababu kuna kutengeneza. Yule muhusia alikosea, sasa fa aslaha bainahum, akasuluhisha kati yao. Allah anasema fala ithma alaihi, katika ubadilishaji huu na urekebishaji huu hapana dhambi, hakuna dhambi, kwa sababu urekebishaji unaoirudisha haki kwa wale wanaohusika. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe tena ni mwenye huruma ulio mkubwa. Darsa zetu zilizopita tulisimama hapo. Leo tunaanza na aya zinazozungumzia ibada hii ya funga ya Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ametuita kwa sifa iliyotukuka, na wanachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wanasema katika Qur'ani unaposikia ya ayyuhalladhina amanu, kinachofuata hapo ni moja ya mambo mawili. Muumini anatakiwa atege sikio lake, kwa sababu kuna moja ya mambo mawili, imma ataamrishwa au kinachofuata mbele yake ni kukatazwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ni amri. Ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum, musiue wanyamapori hali ya kuwa mmehirimia hija. Kwa hiyo imma itakuwa kuna nahi au kuna katazo. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga. Neno kutiba si amri na wala si nahi. Ukiangalia siyaqi ya hiyo fi'il, hiyo ni fi'lun mabniyun lil majhul, kutiba. Lakini fi'ili hii ya kutiba inabeba maana ya amri hapo ilipo, kwa sababu kutiba maana yake ni furidha, mmefardhishiwa juu yenu kufunga.
Na chochote kilichofaradhishwa maana yake nyinyi mnawajibika kukitekeleza. Haikuja kwa sigha ya amri. Mfano, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Ittaqu ni fi'lu amri. Hapa imekuja katika fi'lu madhi, tena iliyokuwa mabniyun lil majhul. Tunaposema mabniyun lil majhul, kwa maana fa'il, yule mtendaji wake hakutajwa. Hatukuambiwa kwamba aliyefaradhisha ibada ya funga ni nani, na hakutajwa kwa sababu anajulikana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu wakati mwingine mtendaji huwa anafichwa kwa sababu ya kujulikana kwake, au anafichwa kwa sababu ukimtaja pengine utapata madhara. Unaposema ukila taamu, chakula kimeliwa, inawezekana aliyekula chakula ni mtemi, kama utamtaja atakushughulikia. Kwa hiyo hapa unaficha, unasema ukila taamu, chakula kimeliwa, unahofia nikimtaja hapa inaweza likawa balaa. Lakini wakati mwingine mtendaji au fa'il anaweza akawa hatajwi kwa sababu anajulikana. Tunaposema kutiba alaikumus siyam, imma aliyefaradhisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au aliyefaradhisha ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wao ndio wana jukumu la kutufaradhishia ibada mbalimbali. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, asili yake ilikuwa kutiba siyamu alaikum, mmefaradhishiwa funga juu yenu. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu funga. Ukisema kutiba siyamu alaikum, mmefaradhishiwa funga juu yenu na wengine. Lakini unaposema kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa juu yenu nyinyi tu ibada ya funga, hawakufaradhishiwa wengine. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. La'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hikma ya funga sio kukaa na njaa. Hikma ya funga sio kupata machungu ya kushinda kutwa mzima bila ya kula. Lengo gharad wal hadaf, lengo la funga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ibada ya funga inamfanya mtu aelekee takwa. Na neno as-sawm ambalo lililokuja katika Qur'an lina maana mbili, kuna maana ya kilugha na kuna maana ya kisheria. As-sawm fi lugha al-imsaku 'an shay'i. Neno as-sawm katika matumizi ya lugha ya Waarabu maana yake ni al-imsaku 'an shay'i, ni kujizuia kutokana na chochote kile, watarku lahu, na kukiachia au na kukiacha. Yuqalu, husemwa samatil khailu, farasi amejizuia. Idha amsakat ani sairi, pale anapojizuia na kutokutembea, tunasema samatil khayl. Swama ya hapo si kwa maana kafunga, bi maana amsakat ani sairi, amejizuia na kutotembea. Au samatir rihu, upepo umejizuia. Idha amsakat anil hubub, pale unapojizuia na kutokuvuma, unapokuwa upepo hauvumi, tunaweza kutumia lugha hii samatir rihu, upepo umejizuia. Na hata mtu anapokuwa muda mwingi amekaa kimya bila ya kuzungumza, hutumika neno swama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Mama Maryam, mama yake Nabii Isa alayhi salam, alipojifungua mwanawe Isa asiyekuwa na baba, Mwenyezi Mungu alimwambia Maryam, Ukiulizwa kuhusu huyu Isa, mbona wewe umepata mtoto hali ya kuwa hauna mume? Waambie inni nadhartu lirrahmani sauma. Neno sauma maana yake, anajua kuna wagonjwa, kutakuwa na wasafiri, kutakuwa na watu wazima ambao hawana uwezo wa kufunga kutokana na umri wao. Mtu ana miaka 150, miaka 120, miaka 140, huyu kutoka alfajiri mpaka jua linazama kuwa hajakula haiwezekani. Kutoa kile kibaba kimoja akatoa kilo moja, akatoa kilo mbili, fahuwa khairul la, kufanya hivyo ni bora kwake. Fahuwa ay tatawwu, basi huko kujitolea, khairun lahu, ni bora kwake. Wa an tasumu khairun lakum, na kufunga ni bora kwenu nyinyi kuliko kutoa fidia. Wa an tasumu, an wanaita ni masdaria, na hiyo tasumu hapo ilipo ni masdaru muawwal, ay wasawmu, ndo wa an tasumu khairun lakum, ay wasawmu khairun lakum, kwamba kufunga ni bora kwenu nyinyi, ni bora kwenu nyinyi. Fafaaluhu tilka alayam, basi litekelezeni hilo la kufunga katika hayo masiku machache yaliyotajwa hapo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza ibada ya funga na uwajibu wake ambao aliyotuwekea, anatueleza shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Neno unzila, kuna anzala na nazala. Inapokuja kwa anzala, maana yake hiko kitu kimeteremka chote kwa wakati mmoja, na nazala maana yake imeteremka kidogo kidogo. Na ndiyo maana ukisoma kule katika Suratul Qadri, inna anzalnahu, sio nazzalnahu, inna anzalnahu fi lailatil qadri, kwa maana ile Qur'ani imeteremshwa yote kwa pamoja. Kwa hiyo shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, unzila fihi alquran, ndiyo mwezi ulioteremshwa ndani yake Qur'ani. Imeteremshwa kutoka wapi? Min al-lawhi al-mahfuz, kutoka katika ubao uliohifadhiwa. Min al-lawhi al-mahfuz, kutoka katika ubao uliohifadhiwa. Hii Qur'ani sisi tunayoisoma huko duniani imetoka katika lawhi mahfudh, na hii iliitwa lawhi mahfudh kwa sababu hakuna kiumbe yoyote yule aliyewahi kuugusa ubao huo wala kuandika jambo lake lolote. Yaliyo katika ubao huo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamelindwa na kuhifadhiwa na kuguswa na wanadamu na kuguswa na viumbe wa aina yoyote. Kwa hiyo anasema shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhan, unzila fihi alquranu, imeteremshwa ndani ya mwezi huo Qur'ani. Min al-lawhi al-mahfudh, kutoka katika ubao uliohifadhiwa, ila samai dunya, mpaka uwingu wa dunia, fi lailatil qadri, ndani ya usiku wenye cheo, minhu ay min Ramadhan, katika huo mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Qur'ani imeteremka dhuf'atan wahida, imeteremka yote kwa pamoja, min lawhil mahfudh ila samai dunya, imeteremka yote kwa pamoja kutoka ubao Wa kuhifadhiwa au uliohifadhiwa mpaka uwingu wa dunia, dufatan wahida, yote kwa pamoja. Juzu zote 30 zimeteremka kwa pamoja kutoka Lauhil Mahfudh mpaka uwingu wa dunia. Imamu anasema alhasil, muhtasari wa maelezo haya, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, anna Jibrila talaqahu min al-lawhi al-mahfudh, kwamba Jibril ameipokea Qur'ani kutoka katika ubao uliohifadhiwa. Wa nazala bihi ila samai dunya, akateremka nayo Qur'ani mpaka uwingu wa dunia. Faamlahu lisafara, akawafanyia imla malaika, as-safara alkiram albarara, akawafanyia imla malaika. Fakatabatuhu fi suhuf, wakaiandika malaika kwenye kurasa. Ala hadha tartib, juu ya huu utaratibu tuliokuwa nao, hii Qur'an tuliyokuwa nayo kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas, ndivyo walivyoiandika malaika walipokuwa wanasomewa na Jibril alayhi salatu wassalam. Wa maqarruha Baitul Izza, na makazi ya hizo suhuf zilizoandikwa na malaika zilikuwa katika hii Baitul Izza. Baitul Izza huo ni msikiti upo katika uwingu wa kwanza wa dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda katika safari yake ya Isra na Mi'raj aliingia Baitul Izza, wengine wanaita Baitul Maamur, ambayo wanaingia malaika 70,000 kila siku, na wakishaingia wakitoka hawaingii tena, wanaingia wengine. Ina maana malaika wapo wengi sana. Wakishaingia wakifanya ibada, wakitoka hao wanakuja wengine wapya, sio wale tena, wao zamu yao imeisha, wanaingia wanakuja wengine. Kwa hiyo hawa malaika walipoandika Qur'ani katika utaratibu huu tulionao, wa maqarruha, na matulizano pahala pa kuhifadhiwa hizo suhufi, Baitul Izza fi samai dunya, kule kwenye uwingu wa dunia. Thumma nazala bihi ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Thumma nazala, sio anzala. Nazala maana yake kidogo kidogo, kisha akateremka nayo Jibril ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, fi 23 sana, ndani ya miaka 23, mufarraqan ala hasabi alwaqa'i, ikiwa yenye kutenganishwa kulingana na matukio mbalimbali. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam asiteremshiwe Qur'ani yote kwa pamoja, akawa anateremshiwa kidogo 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 kwa muda huu wa miaka 23. Anasema wal hikmatu fi nuzulihi mufarraqa tathbituhu fi qalbihi, na hikma ya Qur'ani kuteremshiwa mtume kidogo kidogo, tathbituhu ni kuithibitisha Qur'ani fi qalbihi, ndani ya moyo wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo ndiyo elimu ilivyo. Hata kitabu unapotaka kusomeshwa, usione fahari ikawa kitabu siku moja chote umesomeshwa. Someshwa mlango mmoja, kesho mlango wa pili, kwa sababu kile ulichosomeshwa leo utakifanyia muraja, kitakaa, kitakuja kingine utasomeshwa, kitakaa. Kwa hiyo hikma ya Qur'ani kuteremshwa kidogo kidogo ni kuuthibitisha moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tajdidi alhujaji, na kuzifanya upya hoja, ala almuanidina, kwa wale wapinzani, wale wakaidi. Qur'ani kama ingeliteremshwa yote kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mkupuo mmoja, alafu akaletewa masala na wale wapinzani, angelikosa hoja. Lakini wanapokuja mushriki Maka wakamuuliza kiyama lini, aya inateremka, yasalunaka ani saa qul innama ilmuha inda Allah. Kwa hiyo hoja imekatika.
Kama hii Qur'ani ni maneno ya Mungu, tubadilishie. Aya inateremka, ma kuntu an ubaddilahu min tilqai nafsi. Kwa hiyo ile uteremkaji wa kidogo kidogo, moja katika hikma yake ilikuwa ni tajdidul hujaj, kuzirenew, kuzifanya upya hoja, ala almuanidina, kwa wale wanaoleta upinzani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia waziyadati iman, na kuongeza imani lilmu'minin, kwa waumini. Qala ta'ala, Allah amesema, waqala alladhina kafaru, na walisema wale ambao waliokufuru, laula nuzila alayhi alquranu jumlatan wahida. Laula ay halla, kwa nini asiteremshiwe Muhammad Qur'ani yote kwa pamoja, mpaka ikawa anateremshiwa kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Allah akawajibu, kadhalika, tumefanya hivyo linuthabbita bihi fuadaka, ili tupate kuuthibitisha moyo wako. Warattalnahu tartila, na tumekusomea hii Qur'ani kidogo kidogo. Na hapa tunafundishwa uslubu wa kusoma, kwamba Qur'ani au chochote unachojifunza unatakiwa uchukue kidogo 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 kidogo. Kikimalizika kitabu, maana yake ulichokisoma kimejikita. Kwa hiyo Allah anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, hali ya kuwa ni muongozo kwa watu. Huda hiyo ni hali, wanaita ni ismu hali, ay hadi, hali ya kuwa ni muongozo linnasi, kwa watu wote. Na neno linnasi inakusanya waliokuwa waumini na wasiokuwa waumini. Qur'ani ni muongozo wao. Hudan linnas ni muongozo kwa watu. Wa bayinatin ay ayatin wadihat, na ni aya zenye kufafanua. Wa bayinatin bimaana na ufafanuzi, ay ayatin wadihat, ni aya zilizokuwa wazi. Minal huda, kutokana na kile chenye kuongoza kwenda kwenye haki. Minal huda ay mimma yahdi ila alhaqi, katika kile ambacho kinachoongoza kuiendea haki. Minal ahkami, miongoni mwa hukumu. Wal furqan, lakini pia wal furqan, na ni kitabu chenye kutenganisha. Bima yufarriqu baina alhaqi wal batil, kwa kile ambacho kinachotenganisha kati ya haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Faman shahida ay hadara, yule ambaye atakayehudhuria, minkum, katika nyinyi, ash-shahra, masiku ya mwezi wa Ramadhani, yule ambaye atakayekuwepo ndani ya masiku ya mwezi wa Ramadhani, falyasumhu, basi afunge. Neno shahida si kwa maana kuushahudilia mwezi muandamo kule mwezi umeandama. Shahida ya hapa ni yale masiku. Shahida minkum shahr, sio shahida minkumul hilal. Kama ingelikuwa shahida minkumul hilal, kwa maana yule mwenye kuuona mwezi muandamo. Shahra ni masiku, hilal ni ule mwezi wa muandamo. Kwa hivyo man shahida minkum shahra, basi yule atakayehudhuria katika nyinyi masiku ya mwezi wa Ramadhani, tokea mwezi mosi, mwezi pili, mwezi yupo, falyasumhu, basi na afunge. Waman kana maridan, na yule atakayekuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au amesafiri, kwa maana msafiri, akala, faiddatun min ayamin ukhra, basi ahesabu hayo masiku aliyokula aje kuyalipa katika masiku yafuatayo. Sasa neno faman kana minkum maridan au ala safar hapa limejirudia tena. Kule nyuma alisema kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Na hapa pia Allah amerudia tena Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kwa nini amerudia tena? Ay taqaddama mithluhu, maelezo kama haya yametangulia. Wa kurrira, na hapa yamerudiwa rudiwa. Wa kurrira, na yamerudiwa tena maneno haya, wa man kana minkum maridan au ala safar lialla yutawahhama, ili pasije kudhaniwa naskhuhu, kwamba kumefutwa. Kumefutwa nini? Ile bitaamimi man shahida. Hapa Allah amesema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule atakayehudhuria katika nyinyi masiku ya mwezi wa Ramadhani afunge. Neno hili linaweza mtu akadhania kwamba yule mgonjwa na yule msafiri aliyetajwa kule nyuma hukumu zao za kula zimefutwa, na ndiyo maana hapa Allah akarudia tena, waman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, ili pasije pakadhaniwa kwamba hii aya faman shahida minkum ash-shahra imefuta ile hukumu ya awali kwamba man kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra. Bado hukumu ile ya mgonjwa, hukumu ya msafiri bado inaendelea, anaruhusiwa akiwa mgonjwa kula mchana wa Ramadhani. Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anawatakieni wepesi, na ndiyo maana mgonjwa akamruhusu ale, na ndiyo maana msafiri akaruhusiwa kula. Kama ingelikuwa funga ni adhabu, maana yake hata ukiumwa hivyo hivyo ufunga. Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anawatakieni wepesi. Wala yuridu bikumul usra, na wala Allah hawatakieni ugumu. Walidha, na kwa sababu ya kuwatakieni wepesi, abaha lakumul fitra fil maradhi was-safar, amewaruhusuni kula. Abaha lakumul fitra, amewaruhusuni kula fil maradhi, ndani ya kipindi cha ugonjwa, wasafar, na ndani ya kipindi cha safari. Kama ingelikuwa funga ni adhabu, Mwenyezi Mungu asingeleta msamaha wa kula na kunywa kwa wale wagonjwa na wale wasafiri. Kwa hiyo ndio maana ya kusema yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anawatakieni wepesi. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkuta mtu amezongwa na watu, wamemzunguka watu, anapepewa. Vipi huyu bwana kafunga? Ya Rasulullah, alikuwa msafiri, amefunga, anatembea majangwani, jua limempiga, hajiwezi, kazimia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, laisa minal birr as-siyamu fi safar, si wema kufunga mtu akiwa safarini. Muda wa kuwa sheria imekuruhusu kula, tumia sheria hiyo, sababu hii ni jaiz, ni ruhusa. Mgonjwa, msafiri, sheria imempa ruhusa kula mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo mtu kuwa anaumwa alafu anaendelea kufunga wakati anaumia, Uislamu umekataza. Yuridu Allahu bikumul yusra. Ukisoma kule katika suratul Hajj, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, Mwenyezi Mungu hajawajaalieni katika huu Uislamu ugumu. Ugumu na uzito mtautia nyinyi wenyewe. Mgonjwa ameruhusiwa kula, na msafiri safari ambayo masharti yake isiwe ya haramu, safari ambayo imefikia kiwango cha kupunguza swala, anaruhusiwa kula, hata kama hiyo safari atakuwa anasafiri kwa ndege. Sema anasafiri ndani ya ndege bwana, tunaangalia tu masafatul qasri yamefika. Mtu anatoka hapa anakwenda labda Uganda na ndege, amekaa kule juu angani, kiyoyozi kinampiga kutoka hapa mpaka Uganda, masafatul qasri amefika, atakula. Hatusemi kwamba usile kwa sababu wewe umepanda ndege umetulia tu pale, kwa nini ule? Sheria imeruhusu kula kwa msafiri hata kama Hayo mazingira anayosafiria yatakuwa mazuri kiasi gani? Kwa yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anawatakieni wepesi katika dini hii. Wala yuridu bikumul usra, na wala Allah hawatakieni ugumu. Walidha, na kwa msingi huo, abaha lakumul fitra, amewaruhusuni kula fil maradhi wasafari, katika maradhi na safari. Likauni dhalika fi maana alilla aidha, kwa sababu hii safari na maradhi ipo katika maana ya illa na sababu, lilamri bisawmi, ya ile amri ya kuamrishwa kufunga. Lakini pia walitukmilu lidda, na ili mupate kukamilisha idadi ya siku 30. Walitukmilu lidda bitakhfifi watashdid, walitukmilu, na unaweza ukasoma walitukamilu, ndio maana ya kusema bitakhfif watashdid, walitukamilu na walitukmilu, ili mupate kukamilisha idadi. Alidda ay iddata saumi Ramadan, idadi ya funga ya Ramadan. Walitukabbiru llaha, na ili mupate kumtukuza Allah inda ikmaliha, wakati wa kukamilisha hayo masiku ya Ramadhani. Na ndiyo maana neno walitukabbiru llaha, baadhi ya ulama na baadhi ya fuqaha wakasema kwamba salatul Eid ni fardhi, ni fardhi kwa sababu Allah amesema walitukabbiru llaha, na hiyo ni amri, wal amru yaqtadi alwujub, sawa. Na ili mupate kumtukuza Allah, hii ina maana kwamba mara tu baada ya Ramadhani kisha kinachofuata ni zile takbira za Eid. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ambayo zimechukuliwa zile takbira za Eid ni hapa, walitukabbiru llaha, na ili mupate kumkabiri Allah. Kwa hiyo baada ya Ramadhani kumalizika, hamwezi mkata astaghfirullah zio takbira, sababu nasi inasema walitukabbiru llah, sio mumtakie maghfira au walitusabihu llah, walitukabbiru llah, mumtukuze Allah. Na sigha ya kumtukuza Allah ni Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo kuna waliosema kwamba salati al-Eid ni fardhi kwa sababu aya inasema walitukabbiru llah, wakati kauli yenye nguvu salati al-Eid ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, kwa maana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama haikutokezea kuacha kuswali swala ya Eid, na hiyo ndiyo kaulu ya wanachuoni walio wengi. Kwa hiyo walitukabiru llaha, na ili mupate kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, inda ikmaliha, wakati wa kuyakamilisha hayo masiku. Neno ikmaliha ay ikmali lidda, hiyo dhamiri inarudi kule katika idadi. Inda walitukmilu lidda walitukabiru llah. Kwa hiyo inda ikmaliha ay inda ikmali lidda, wakati wa kukamilisha yale masiku. Ala ma hadakum, juu ya yale ambayo aliyowaongozeni na kuwapa Allah, ay arshadakum, kutokana na yale aliyowaongozeni Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, limaalimi dinihi, miongoni mwa alama za dini yake. Ndani ya Ramadhani watu wamejifunza kukaa bila ya kula na kuhisi machungu ya njaa. Na moja ya hikma ya funga wanasema huyu mwenye uwezo na yeye aonje yale machungu ya kutokula, ili asiyekuwa na kitu aweze kumsaidia pale anapomwambia bwana, mimi sijakula leo mchana kutwa, kwa sababu tayari na yeye njaa anaijua. Na hakuna maeneo ambayo mwenye hela au tajiri anaweza akaguswa na njaa isipokuwa katika ibada ya funga, sababu hii ni fardhi, anawajibika kufunga. Kwa hiyo yale machungu atakayoyaona anapomjia mtu asiyekuwa na uwezo akamwambia nisaidie shilingi 1000 nikale chakula kwa mantilie, atamsaidia kwa sababu ile athari ya njaa anaijua. Lakini pia kutokana na yale watu waliojifunza miongoni mwa ukarimu, ihsani na zile ibada zilizofanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hii ndiyo maana ya kusema walitukabbiru llaha ala ma hadakum ay arshadakum, juu ya yale aliyowaongozeni Allah, limaalimi dinihi, Miongoni mwa alama za dini yake. Wala'allakum tashkuruna Allah ala dhalika, na ili mupate kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya hayo. Kwa hiyo falsafa ya ibada ya funga imeletwa, miongoni mwa falsafa zake ni watu wapate darsa na watoke katika Ramadhani wakiwa wamepata ile mafundisho ya Mwenyezi Mungu, zile alama za dini, ukarimu. Na ni kweli ndani ya Ramadhani utakuta zile alama za dini zinajitokeza zaidi kuliko miezi mingine. Ukarimu unakuwa mkubwa, kusaidiana kunakuwa kukubwa, maasi, baa zote zinafungwa kwa sababu ya Ramadhani tu. Hata ndoa zimekuwa nyingi kwa sababu ya Ramadhani tu. Mtu mpaka siku ile mwezi mosi aenda kuoa, sababu tu anajua Ramadhani imeingia, ile haya li Ramadhana, anaamua kufunga ndoa. Kwa hiyo insha Allah tutasimama hapo, tutakuja kuanza wasaala jamaatu nabiyya sallallahu alayhi wasallam aqaribun rabbuna fanunajiyahu am ba'idun fanunadiyahu wallahu waliyu walmuwaffiq. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل شؤون، وأقرنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح.